Bwana, mambo vipi mtazamaji wa EPA TV popote ulipo, leo ni siku nyingine ambayo nakusogezea moja kati ya exclusive interview za nguvu ambazo tunakwenda kuzifanya kila siku na kadiri siku zinavyozidi kuendelea. Lakini leo nakusogezea moja kati ya mpendwa wetu au mrembo wetu ambao tunaye katika industry yetu ya sanaa ya hapa kwetu katika mkoa wa Kigoma wilayani Kasulu. Niseme kwamba sina mengi ya ziada, nyuma kamera sehemu nyingine ni G Director. Vipi hali?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, siri nini mama? Mbona kidogo leo pozi zipo sana?
Ah, kawaida tu.
Kawaida. E bwana, mimi natamani nijue kwanza kitu kimoja. Sijui skendo ambayo inaendelea hapa mtaani dhidi ya hizi changamoto ambazo zinajitokeza hapa, sijui unazionaje? Unazisikia sikia au bado haujasanuka mtandaoni kinachoendelea?
Ya kuhusiana na taarifa, mimi niliona mtandaoni.
Ndio. Labda watu wangetamani kujua umeona kitu gani mtandaoni?
Ya mtandaoni niliona wale wakaka wawili Benja na Eme walikuwa napigana.
Ndio.
Na ikisadikika walikuwa wanapigania mwanamke.
Okay.
Nikisadikika walikuwa wanapigania mwanamke.
Ndio. Lakini mwanamke mwenyewe unahisi alikuwa ni nani ambaye labda alikuwa anagombaniwa hapo?
Jinsi nilivyofuatilia mwanamke mwenyewe alikuwa mimi.
Kwa wewe. Lakini tutamani kujua kitu kimoja. Je, kwa kile kitu ambacho kidogo walichokuwa nakifanya au ule ugomvi ambao ulitokea siku ile, ndani yake una ukweli?
Ya tunaweza tukasema mna ukweli, maana waliwahi kunitongoza ila sijawakubalia.
Ndio.
Ya.
Lakini nyote mmetoka kwenye kundi moja. Why kutongozana ndani ya kundi na kaje kaje?
Ya, na ndio maana niliona sio vyema niwakatalie tu.
Okay.
Ya, maana tuwezi tukaendeleza kundi yetu na mapenzi tena sijui nini. Sijataka, ndio maana niwakatalia.
Lakini kuna mmoja ambaye tayari amethibitisha kwamba yupo na wewe na wote pia walithibitisha kwamba unatoka nao, lakini hapa saizi unakanusha. Kwa hiyo yote ambayo alizungumzika siku ile pale kwenye ule ugomvi wao ni ya uongo.
Ah, tuseme sio ya uongo. Wale kila mmoja alikuja kunitongoza kwa nafasi yake.
Ndio.
Eme alikuja akanitongoza, sijamkubalia, nilimkataa. Nikamwambia no, mimi siwezi kuwa na wewe. Wewe ni msanii mwenzangu, tupo kwenye kundi moja. Ya Benjamin naye akaja, akakuja kunitongoza, nikamwambia mimi siwezi kuwa na wewe, tupo kwenye kundi moja. Kwa hiyo mambo ya mapenzi achana nayo. Sasa ilivyokuwa hivyo ndo akaingiza kiki wenyewe kwa wenyewe.
Okay. Sawa, lakini tunasikia kwamba wewe na Echiba Samaki kuna kitu ambacho kinaendelea tukiachana na kazi. Ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo katikati ambacho watu wengi hatukijui zaidi yako na Echiba Samaki?
Ya, kusema hapo kwa Echiba ipo kweli, maana mimi na Echiba ni wapenzi.
Bwana, lakini umedai kwamba huwezi ukatoka na watu ambao unafanya nao kazi. Lakini Echiba ni moja kati ya watu ambao unafanya nao kazi. Sasa hii inakaje kaje?
Ya, nilimkubalia Echiba kwa sababu Echiba ni kiongozi.
Ndio.
Ya, Echiba ni kama director, ni mkubwa. Ndio maana niliona niwe na mkubwa, hapana wale wengine wanafunzi.
Kwa nini sasa mkubwa na sio wanafunzi?
Ndio niliona anaweza kanifundisha mambo mengi na kuniambia mambo mengi zaidi ya wale wengine.
Hebu tuchukulie kwanza jinsi ambavyo mlikuwa mjaingia kwenye mahusiano. Je, alikuwa kufundishi kitu chochote kile au baada ya kuingia kwenye mahusiano ndo kuna vitu vingi ambavyo alikufundisha?
Alinifundisha mengi tu. Ila ndio ikatokea hivyo tu tukapendana. Kadri jinsi alikuwa ananifundisha 1 2 3. Na humo humo ndo mazoea yakakuwa na mapenzi yakaendelea humo humo hivyo tukawa wapenzi.
Au tuseme kwamba nguvu ya mapenzi, mapenzi yana nguvu yake ambayo kidogo hata kama kuna vitu ambavyo umevificha chini ya miguu lazima vipande kukaa kwenye akili ili mradi kutoa kwa ajili ya mtu.
Ya, iko hivyo.
Safi. Na tuseme kwamba tunatamani kujua kitu kingine. Kuna vitu ambavyo watu wengi wanasema kwamba Echiba hana chochote kitu ambacho kidogo labda anakiweza au mvuto fulani hivi. Sasa tungetamani kujua uzuri wa Echiba ni upi ambao kidogo ulikuvutia na kuwa naye karibu.
Ah, si unajua mambo ya watu waga ya jengi. Echiba ni mwanaume fulani hivi ambaye alikunifurahisha sana. Ya, yani mvuto wake tu ndo ulinivutia mpaka nikawa naye.
Sawa bwana, tukitamani kujua siku ambayo labda ulikutana na Echiba kwa mara ya kwanza, ukakaa naye chini, mkapiga naye story, mkawa mnaongea, labda kuna staili gani ambayo alikuwa anaifanya ambayo kidogo wewe ilizidi kukudatisha yani?
Alivyokuja tu kwa maongezi yake, ya alivyoongea tu mimi mwenyewe yaani nikajisikia kabisa hapa nimefika.
Kwa hiyo mambo yote mle siku hizi yanaenda tu safi safi.
Ya siku hizi yani unyama sana.
Na tukiachana na Echiba, kuna mambo mengi ambayo kidogo yanaendelea ambayo watu wengi kidogo wanayasema kwamba kwenye kundi ukianzisha mahusiano kidogo mambo yanakuwa yaendi. Je, kwako kwa jinsi ambavyo unatoka na Echiba na baadhi ya wasanii wako pia wasanii wenu ambao unafanya nao kazi wanakugombania wewe, ukitazama sasa kwa jinsi ambavyo unavyoangalia kundi, unaona kundi linafikia wapi?
Kundi linaenda, sema nini? Waliozusha ugomvi tu ndio wanataka kama kuturudisha nyuma kidogo. Lakini kundi letu linaenda sana tu na watu wapo sawa kabisa.
Lakini pia kuna zingine fununu ambazo zinaendelea ukidai kwamba Echiba ana mabinti wengi, lakini kwenye kundi hilo hilo ambalo analo anatoka na mabinti wawili. Je, hii story kwako ulipokeaje baada ya kuisikia?
Ya hiyo story mimi nilisikia ila sijui na ukweli wowote. Wanazusha kwamba anatoka na msichana fulani hivi. Lakini sijaaminia maana yule msichana wanayesema tena anatoka naye ni rafiki yangu mimi.
Ndio.
Na gisi mimi namwaminia rafiki yangu, sidhani kama anaweza katoka na shemeji yake.
Okay. Lakini wanakuambia kwamba cha peke yako kaburi. Na wewe unadai kwamba hawezi akatoka na shemeji. Kuna singeli moja nakwambia, sijui kama sijakosea, hata kama ni shemeji tunakula. Sasa sijui kauli unaipokeaje na unavyojiaminisha kwamba hawezi akatoka ni shemeji yake.
Mimi naamini anaweza akatoka na shemeji yake, maana kila kitu anachokihitaji anapata kwangu. Sasa inakaje akatoke na shemeji yake?
Ndio.
Ya, mimi namwamini rafiki yangu, pia namwamini mpenzi wangu anaweza katoka na rafiki yangu mimi.
Bwana. Hebu tuambie kwanza kwa jinsi ambavyo waga upo na Echiba Samaki. Labda kwa siku waga mnaongea mara ngapi?
Yaani sisi tunaongea sana tu muda wote, tunahamisiana sana.
Mnaongea sana. Bwana. Sawa, labda ikatokea sasa siku moja Echiba ndio hivyo amezima simu kama saa au masaa mawili, kwako waga unajisikiaje baada ya kuona unampigia simu humpati? Unachukuaga uamuzi gani?
Yaani siku hiyo mimi kwanza naumwa. Siku hiyo mimi naumwa.
Bwana. Ndio.
Sasa akija kufungua simu nakuwa kesi kwake. Yaani nazusha kesi mpaka basi. Maana sijamzoea kuzima simu.
Bwana. Ndio. Kitu gani ambacho labda waga unafikiria kwa haraka haraka baada ya wewe kuona amezima simu? Waga na kitu gani cha kwanza kufikiria waga unaona kitoka kwenye kichwa chako?
Kitu cha kwanza mimi kufikiria, nafikiria kwamba ameniacha.
Amekuacha.
Amenikataa kabisa na hataki hata kuongea na mimi.
Kwa hiyo unapoona kwamba Echiba amezima tu simu unajua moja kwa moja kwamba hapa tayari kuna watu washakopoa dodo lako hapa, au vipi?
Ndio. Ndio maana naogopaga sana. Ndio maana nafikiaga hata kuumwa, yani siamini kabisa.
Bwana.
Aje kuniacha kwa mazingira kama haya. Siwezi nikatoboa.
Hauwezi ukatoboa. Yaani hapo bila, yani tuseme kwamba ukiwa na Echiba Samaki lazima tuwe pigwe kubwa na lazima mafanikio yaonekane.
Ya, maana penzi lake ndio natuma mimi natoboa.
Bwana. Bila penzi lake hakuna kinachoendelea.
Hakuna hapo mimi lazima.
Bwana. Bwana, mimi niseme kwamba sina mengi ya ziada bwana. Tuseme kwamba kwa leo kwanza tuishie hapa, lakini unawaambia kitu gani watu ambao wanapambania penzi lako wewe na Echiba Samaki kulivunja? Unawaambia kitu gani?
Ya, wacha kwa niwaambie kitu kimoja. Wale wanaosimama vibambazi ambao wanasimama kwa upande wa kuvunja penzi langu mimi na Echiba, hawawezi. Maana mimi mwenyewe nipo smart sana, nipo makini na penzi langu. Watachoka. Waachane na penzi langu maana hawajui tulipotoka ni wapi. Tulitoka mbali sana mpaka tufike hapa. Hawawezi kuvunja ile penzi.
Bwana. Sawa bwana. Bwana, mimi niseme kwamba kwa leo wacha tuishie hapa, sina mengi ya ziada. Huyo ndo Rose bwana ambaye ni mpenzi wake Echiba Samaki ambaye unasikia anavyojigamba hapo bwana. Mimi niseme kwa leo acha tuishie hapa. Mimi ni M nikiwa kwenye microphone hapa na nyuma ya kamera simu nyingine ni G Director. Asante.